Hakuna njia ya kuzuia mimba tofauti na njia za uzazi wa mpango au njia za withdraw kalenda. Ni swali ambalo tumeulizwa hapo. So labda kabla sijalijibu tuanze kujiuliza uzazi wa mpango maana yake nini? So ni muunganiko wa njia zote ambazo zinatumika kuzuia mimba zisizotarajiwa. Inawezekana ukawa unatumia kitu artificial, tunasema njia za kisasa, au ukatumia kitu ambacho ni cha asili, mara nyingi tunaziita njia za asili. So tuna makundi mawili. So ukishajua kwamba mbinu yoyote inayotumika kuzuia ujauzito ndio ambayo tunaiita uzazi wa mpango, that means hakutokuwa na njia yoyote zaidi ya hizi za uzazi wa mpango. Okay? And cha muhimu ni kwamba njia zipo za asili nyingi ambazo unaweza ukazicombine zikakupa matokeo kwa zaidi ya asilimia 98, tofauti na kutegemea njia za hospitali peke yake. Kwa hiyo ni namjibu rafiki yangu ya kwamba it is very possible, ni vile tu haujapewa menu ya kuona njia zote, faida, hasara, na ipi utumie na kwa nini utumie hii, na je kwa muda gani nitakiwa utumie, na ujue kwamba sasa hivi nitakiwa kubadilisha, kwa sababu most of the time tunasema walau usivushe miezi 12, walau, kwa sababu haujui njia ipi itakufaa. So unapofanya hivi utakuwa umeshaipata njia. Baada ya miaka 3 mbeleni utakuwa unadumu na hiyo njia, na hata kama itavuka miezi 12, mara nyingi tunashauri mtu walau pia awe anabadilisha baada ya miezi kadhaa, kwa sababu kuvumilia moja, kumbuka hizi ni homoni ambazo zinatengenezwa kutoka viwandani, zinafanania sana na homoni za mwili. So it's like tunaudanganya mwili kwamba homoni hizi zipo, usizalishe homoni hizi tena. Kwa hiyo ule uongo tunaopeleka kwenye mwili ndio unaleta matokeo ya mtu kushindwa kupata ujauzito, either kuzuia yai au kuzuia process zote za yai kukutana na mbegu. So njia zipo, nadhani nilishatoa maelekezo, nina video pale YouTube. Unaweza kusogea kwenye link ya biography yangu, nimeeleza njia zote za uzazi wa mpango, zipo 14 nilizozieleza mimi. So ukifika pale nitakupa menu, utaiangalia, utaona ipi inakufaa, na nitakushauri kwamba tumia hii kwa sababu ya hii na hii na hii. Mara nyingine huwa inategemea na malengo ya couple. That's why mara nyingi ushauri wa family planning na utoa kwa couple, sio kwa mtu mmoja. Mwanamke anakuwa na malengo ya muda mfupi, mwanaume na malengo ya muda mrefu. So inaweza ikaleta shida, mwisho wa siku wewe ndio utakuwa umevunja ndoa ya watu kwa kushauri mtu mmoja mmoja. On top of that, unaweza kushare makala hii walau mtu mwingine naye ajifunze ambaye alikuwa na swali linafanana na hii. Kumbuka, hii ni SwahiliMedics. Tunasema jitambue, jitibu, jiamini.